Mambo vipi? Hii ni Jack Media TZ. Leo tutakuwa tukiangalia namna unavyoweza kufanya maombi ya TIN kupitia mfumo wa TRA. Na hii ni system mpya au mfumo mpya ambao umewekwa na TRA tofauti na ule mfumo wa zamani. Na hili ni ombi la wadau kwamba turudie maelezo haya kwa kutoa sauti. Tayari ukiingia katika mfumo wa Taxpayer Portal utaona inaonekana katika namna hii, na hapa ni IDRAS EPT Tanzania Revenue Authority. Hapa juu kuna login, alafu kuna registration na kuna search. Sasa kwa sababu sisi tunataka registration ya TIN mpya, tutaenda kwenye registration na kisha tutaenda kwenye TIN application with NIN. Hii NIN ni National Identification Number, yani NIDA. Kwa hiyo tutafungua hapa kama utakuwa una NIDA. Baada ya kubofya hapo, itakuja sehemu ya kujaza NIDA na namba ya simu utajaza. Baada ya kujaza utairuhusu, alafu hapa inakuambia namba uliyoingiza haimechi na taarifa za NIDA. Unahitaji kuendelea, utasema ndio. Kwa hiyo utabonyeza confirm na itaendelea. Kisha itakuletea uhakiki wa NIDA yako. Utajaza maswali matatu, ukiyapatia utaweza kuendelea katika hatua inayofuata. Baada ya uhakiki huo, kama utafaulu kujibu maswali, utatumiwa OTP kwenye namba uliyojaza wakati unaanza usajili wa TIN. Na unapaswa kuchukua hiyo namba na kuijaza mahali palipoandikwa enter OTP na kisha utaverify. Baada ya kuverify utatumiwa meseji ya kuwa umefaulu na utatumiwa meseji yenye reference number. Hapo itafungua taarifa zako za NIDA ambazo ni majina yako na tarehe yako ya kuzaliwa. Kisha utateremka chini na utajaza taarifa za mawasiliano. Utajaza, kuna sehemu ya contact detail, utaweka mobile, lakini baada ya mobile utajaza namba ya simu, na baada ya kujaza namba ya simu utabonyeza add, kisha utaiwasha ile namba, yani utaiwekea tiki kwa mbele huku, na baadaye utaenda save and continue. Baada ya hapo itakuletea ujumbe wa saved successfully, yani umefaulu kusave taarifa zako, na itakuja sehemu ya pili ambayo ni residential location. Hapo utajaza taarifa zako za makazi. Kama unaishi Mwanza utajaza wilaya, kata, mtaa utajaza, na kisha utaenda kujaza post office information. Kwa hiyo utajaza post address ambayo ni Tanzania au Zanzibar, lakini utajaza sanduku la posta lako, utajaza mkoa na utajaza wilaya, kisha utasave na continue. Itakuletea saved successfully, na kisha utaenda reason for TIN application, utaweka kama ni business au non-business TIN, na utajaza taarifa zako, kisha utaenda mahali palipoandikwa save and continue, kisha utaenda hatua ya declaration na utadeclare kwa kuweka tiki kwenye maandishi hapo nyuma kuna kiboksi, na kisha utasubmit. Baada ya kusubmit itakuletea Ujumbe kwamba TIN yako imetengenezwa tayari na utapata ujumbe kwenye SMS pamoja na password. Kwa hiyo utachukua TIN yako pamoja na password ambayo ni automatic imetengenezwa, utaenda kulog in. Na katika hatua za kulogin ndipo utakapoweza kuprinti TIN certificate. Hii ni hatua nyingine pia ambayo unapaswa kuielewa namna gani unaweza kuprinti certificate yako ya TIN. Ni sehemu ambayo imejificha kidogo, lakini twende pamoja hadi mwisho. Baada ya kuwa umelogin, itakuomba kutengeneza password mpya. Utaanza kuweka temporary password, yaani ile password ambayo ulitumiwa awali, kisha utatengeneza password mpya na then uta confirm password mpya, kisha utabofya sehemu iliyoandikwa confirm. Kwa hiyo uta confirm na password utakuwa umetengeneza, na itakuletea ujumbe "Your temporary password has been changed, please login again." Kwa hiyo utaenda sehemu ya kulogin, utajaza taarifa zako za TIN pamoja na password uliyotengeneza, kisha uta login. Baada ya kuwa umelogin, taarifa zako zitaonekana kama inavyoonekana hapa upande wa juu. Baada ya kufika hapo, utabofya POT, utaenda sehemu imeandikwa REG registration. Kwa hiyo utabofya, itakupeleka kujaza taarifa zako, lakini hapa hatutajaza, tutaenda mbele, tutabofya taxpayer management, itatuletea taarifa zote za TIN ambazo tumejaza. Hapa juu imetuambia ni non business, kwa hiyo TIN tuliyotengeneza ni ya non business. Tutashuka chini kabisa, utaona sehemu imeandikwa view TIN certificate. Hapa ndipo utakapoweza kupata certificate yako ya TIN kama inavyoonekana. Ni tofauti na zile za mwanzo ambazo zilikuwa zimeandikwa muhuri wa online TIN, lakini hii ni original ambayo utakuwa umeipata kama vile umetoka TRA. Asante kwa kuwa pamoja nasi, kumbuka kusubscribe Jack Media TZ.